Wangu wa kale, kwako nitajificha.
Mwili wa marehemu
Ya furaha ya roho.
Kwamba yeye ni diwani kwa sababu zilizokuwa juu ya uwezo.
Ndugu yetu Charles Msonia, familia nzima ya mzee Charles Msonia, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa amehudumu katika baraza la halmashauri ya wilaya ya Singida kwa miaka 9. Alikuwa amebakisha mwaka moja amalize miongo yote miwili ambayo alikuwa anamaliza mwaka unayekuja. Mheshimiwa Msonia amejitahidi kuwa diwani mwaminifu, mchapakazi, lakini mtetezi wa wananchi wa kata hii ya Mrama. Mheshimiwa Msonia, madiwani wangu watakubaliana na yeye, hakuwa nyuma na ni miongoni mwa viongozi ambayo kwanza hakuwa na makuu, mcheshi, alikuwa anapenda mziki kweli kweli. Nikisema hivi nitawakumbusha madiwani wangu mbali sana, na hakika ametuachia pengo ambalo hatutamsahau. Alifanya shughuli zake bila kuwa na chuki na diwani ya aina yoyote. Alikuwa ameshikamana na viongozi wote akiwemo mkurugenzi na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Hakika Msonia alijua wajibu wake wa udiwani na alifanya haki katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, Mheshimiwa Msonia hakuwa nyuma. Hata katika chama, ukienda katika historia ya michango, sidhani kama kuna mahali hakuwahi kufanya jambo. Alijitahidi kuhakikisha anaenda kwa katiba na kwa kanuni za baraza la halmashauri bila kukiuka hata mmoja. Hajawahi kuitwa kwenye kikao chochote mpaka Mheshimiwa Msonia analala. Alikuwa mjumbe wa kamati ya uongozi na fedha kwa mwaka wa pili kwa sasa, na alifanya kazi hii kwa moyo wa dhati sana. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Singida, hakika shujaa ametuacha. Hakika mwana mapinduzi ambaye hakuwahi kukubali katika eneo lake apite mtu yeyote, na mnaamini katika miaka yote, awamu zote za uchaguzi mbili kutoka 2015 na 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti hakuwahi kupoteza kitongoji wala kijiji katika eneo lake ndani ya vijiji vitano vilivyokuwepo. Alisimama kama shujaa, kwa hiyo na sisi tutamwenzi. Nawaomba sana, sisi kama madiwani wa halmashauri ya Singida, namshukuru sana mkurugenzi kwa ushirikiano uliotupa tangu alipoanza kuumwa, ulikuwa na sisi. Wetu wa wilaya, kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa na wilaya kwa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha Mili yote iliyopotelewa katika eneo la kata yetu ya Makuro na maeneo mengine imepatikana. Nishukuru sana serikali kwa hili. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wananchi. Hakika tunapenda fedha, tunapenda kutajirika. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilifanyika kwa sababu ya watu kutafuta fedha na utajiri wa haraka. Ninatoa wito kwa watu wetu. Kuna matapeli wa kiganga wa jadi wanapita kila maeneo, hasa kwenye eneo letu. Kwa niombe hilo tuliepuke sana. Tumejifunza juzi, nimeshangaa. Hakika Mungu wa mbinguni atusamehe kwa dhambi ambazo zinashuka kutuangamiza taifa letu. Na niombe kama ikiwezekana, chama na serikali tulichukulie serious jambo hili, hasa kwa wale waganga wapiga ramli za uongo. Na wananchi msikubali kwenda kwenye maeneo hayo, hakika tutapoteza watu wengi. Zaidi hapo, sisi na halmashauri ya wilaya ya Singida tutatoa rambirambi, na naomba niseme rambirambi za DC aliyokuwemo Mheshimiwa Mlagiri. Naomba Mlagiri ametoa rambirambi hapa shilingi 100,000, lakini pia bahasha yake iko hapa, na huu ni mchango wa madiwani, lakini pia mchango wa halmashauri ambao mkurugenzi mtendaji atauwasilisha.
Yes.